Sasa zote hizo ziko kwenye kitu kinaitwa nini? Nafsi. Neno kujikana sasa lina maana gani? Nataka nije niyaunge pamoja baada ya kuelewesha vizuri. Unajua ndio kazi ya mwalimu. Kwa hiyo nimekuelezea nafsi. Kwa nini ujikane nafsi na usijikane ubongo? Kwa nini usijikane mwili? Kwa nini kujikana nafsi? Kwa nini akusema ajikane roho yake? Hakuna bahati mbaya kwenye neno lote la Yesu. Kwa hiyo kujikana maana yake ni nini? Kujikana maana ya kwanza ni kujinyima kilichoko ndani ya uwezo wako. Ndio maana ya kujikana. Kujinyima ambacho kiko ndani. Kwa mfano, kuna mechi ya Simba saa 10, alafu kuna Injili mtaani saa 10. Na wewe ndio Simba kidakidaki wanacheza na Yanga au Yanga inacheza na Simba. Hapo sasa aliyejikana nafsi yake anakuja ataangalia marudio ya Azam, goli zimefungwaje. Ambaye hajajikana nafsi yake, we anasema wanao wanapanga ratiba vibaya, wanapanga muda ambao haupo, wanazidisha ibada. Mambo mengine tuwe na ustaarabu. Lazima Mungu ni wa utaratibu bwana. Tunamsingizia Roho Mtakatifu tu hapa. Hivi unajua kuna mchungaji anaweza akamaliza ibada mapema ili akaangalia mechi. Yaani asifikishe neno la Mungu katika kiwango kinachotakiwa ili amalize ibada haraka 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 ili akaangalie mpira. Akaangalie marudio ya wiki nzima ya tamthilia. Sasa kujikana, narudia tena, neno kujikana sio neno kubwa kama unavyochukua, ni kujinyima kilichoko ndani. Sema kujinyima kilichoko ndani ya uwezo wangu. Point ya msingi ni hili neno kujikana nafsi, kwa Kiingereza nasema to deny yourself. To deny yourself, kujikatalia mwenyewe. Kujikatalia. Kujikatalia. Sasa tunaunganisha sentensi nzima. Nini maana ya kujikana nafsi? Maana ya kwanza ni kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Tunakwenda sawa sawa? Kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Mbona uandiki sasa? Kujinyima kile ambacho akili yako ina uwezo wa kupata. Kumbuka nafsi, ndani ya nafsi kuna nini? Kuna akili. Au kwa lugha nyingine, kujinyima ambacho kiko ndani ya uwezo wa akili yako, ambacho unajua sio sahihi au kiko kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kujinyima kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa akili yako au akili yako inakimudu, ambacho hakiko sawa na mapenzi ya Mungu au hakiko sahihi. Yako mengi ambayo akili yako inayaweza, rafiki yangu, lakini ukiyapima, je, Mungu anataka ni sahihi nikifanya kwa mujibu wa neno? Je, ndo njia sahihi aliyoweka Mungu kufanya hivi? Haya, maana ya pili ya kujikana nafsi ni kujinyima ambacho hisia zako zinataka. Kujinyima kile ambacho hisia zako zinataka, ambacho kiko kinyume na neno la Mungu au kinyume na Mungu anavyosema na neno lake. Kujinyima kile ambacho hisia zako zinataka, hisia zinataka, lakini kiko kinyume na nini? Na neno la Mungu. Kuna wakati jamani, hisia hizi, kila mtu ana hisia. Kila mtu ana hisia ya upendo. Upendo ni hisia ambayo ipo hadi majambazi wana upendo, unajua. Wale walioangalia angalia movie unaweza kukuta jambazi anaua watu wengine wote, lakini anakwenda kumuokoa binti moja asiuawe. Mpaka kupitia huyo binti na yeye anakuja anapigwa risasi akiwa kwenye harakati. Yaani kuna mtu naye kampenda, yani ingawa naye anaua wengine bila kuangalia. Lakini kuna kabinti kamemuingia moyoni. Kwa hiyo na wengine wameshagundua kwamba unyonge wake huko hapo, wanamteka yule binti. Anajileta mwenyewe. Najiuliza huyu jamaa ni professional. Imekuwaje? Ana hisia. Yaani ukiondoa ule kule kuwa bado kuna nafasi ya hisia. Sasa ndivyo ilivyo kwetu pia. Hao watu wote unaowaona hapa, nikiwemo na mimi, tuna hisia. Kuna wakati hisia zinaweza zikakuelekeza kwenye kitu ambacho hakipo. Hisia hasi. Unajua kabisa kwa mujibu wa neno la Mungu sio sawa.
Lakini shetani anakuambia utatubu, si utatubu. Kweli ukitii alafu ukatubu, umeferi, hujajikana nafsi yako. Umetii nafsi yako alafu baada ya kuona umekamatwa unakuja mbele za Mungu, Baba niko hapa. Ulipaswa kuikana nafsi yako. Hiyo ndio maana ya kujikana nafsi yako. Maana ya tatu ya kujikana nafsi yako ni kujinyima kitu kilichoko ndani ya utashi wako ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Kujinyima chochote ambacho kiko ndani ya utashi wako kilicho kinyume na utashi wa Mungu au neno la Mungu. Viko vingi. Kuna wakati mtu anaweza akakuchokoza, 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 na unajua kabisa matusi nayajua. Lakini sasa ukiwaza, namwakilisha Yesu, fanyeje mimi? Shetani anakuambia mpe moja. Unabidi ujikane nafsi yako. Hilo yani nimetukana, linaangalia hilo, limepigwa, linapigwa na mtoto. Kwa mfano mtu anakupiga kibao alafu unamudu. Shetani anakuambia huyu anakuweza. Si ngumi moja chini. Sasa utashi upo ya kwamba una ili kofi kweli. Mpaka ni ngumi ulishakunja mpaka najikana nafsi yangu. Mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin kwenye kitabu chake kimoja kinaitwa Love the Way to Victory. Love the Way to Victory. Au Kiswahili kinaitwa Upendo Haushindwi Kamwe. Upendo Haushindwi Kamwe. Ni kitabu kadogo ka shilingi 1000. Kanapatikana pale kwa Mwingira pale nafikiri na kwingine. Anaeleza ya kwamba kuna siku alikuwa na kanisa kama hapa, alafu kuna kanisa jirani. Kwa hiyo ni makanisa mawili yako karibu karibu. Sasa siku moja anaendesha gari akamuona mchungaji wa lile kanisa lingine jirani, akafika akafunga breki, akashusha kioo, akasema, "Oh, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu." Akamsalimia kwa upendo tu. Yule mchungaji akasema, tena nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Akamkwida. Unajua uko kwenye gari umekaa, alafu mchungaji mtu anakuida kutokea nje. Nini tena baba? Kaa kimya mjinga wewe, unaiba washirika wangu, unahamisha watu wangu. Nilikuwa nakutafuta sana. Leo tutaona. Uwezo uko unajifanya amemkunja wewe jaribu kufikiri umekwenda kumsalimia mtu kwa nia njema, unapita kakukunja. Anadai unaiba nini? Washirika wake. Anasema alisikia hasira, alisikia alivyonikunja, akashika kule chini akachukua spana. Wakati anataka ainue ampe mmoja ya kichwa, ghafla Roho Mtakatifu akamwambia, magazeti ya kesho, mchungaji amua mwenzake kwa spana, mchungaji amjeruhi mwenzake. Akasema nikaweka chini mwenyewe spana, huku nimekunjwa, nikaweka chini. Nikamwambia, ndugu yangu, sisi huwa tunaombea makanisa yote, hata kanisa lako tunaliombea, tunaombea makanisa yote yanayohubiri habari za Yesu, tunawaombea. Siwezi kutendea ila, sio mtu mbaya, mimi nakuombea, ni mtu mwema, siko kama unavyosema. Mungu ni shahidi. Wakati anaenda kuongea maneno, yule ndugu akaachia mikono, akaanza kulia, akapiga magoti chini. Ni kweli tunawasikiaga mnaomba. Sasa jiulize sasa, angekuwa amempa spana. Sema kujikana nafsi. Sio kama unaelewa. Kuna wakati unaweza kuwa ofisini alafu ukaona mtu amekukunja, yani kwa namna alipokufanyia ni sawa na Kenneth Hagin ni pale. Alafu spana unajua iliko. Ni swala la kukuta spana tu mwende sambamba, sio? Umepata picha? Lakini sasa utakachokifanya hakitakuwa na matokeo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza nafikiri tena inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwenye mazingira kama hayo utakachokifanya unafikiri basi umefanya kitu cha maana.
Huwezi ukaamua vizuri ukiwa kwenye mazingira ya hasira. Hasira ni hisia nzuri tu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe Biblia inasema ndipo hasira ya Bwana ikawaka. Na Mungu mwenyewe ana hasira. Unaelewa vizuri eh? Hivyo nimemwaga ghadhabu yangu. Mungu anaghadhabika ujue. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuwa na hasira. Sema ile iliyopitiliza mpaka ungeweza kuokota spana na kupasua mtu, hiyo ni yako. Yakobo 1 ngapi? Hamjafika? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. 1:20. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho utakifanya chini ya influence ya hasira, hasira ndio imekumotivate kufanya. Kwa mfano mtu anaweza akakusingizia au akakuonea, ukasema sasa nakwenda kummaliza sasa. Ameanza yeye namaliza. Inawezekana kwenye kumaliza kwenyewe sio kama umemsingizia, umesema ukweli wote. Kila kitu ni ukweli. Umesema namuanika hadharani na yaweka yote mbele za watu, dunia imjue vizuri. Au bosi ajue, sio ameyataka mwenyewe. Sasa mimi na rekodi zote, tarehe 20 alikula rushwa, tarehe 32 akafanya hivi. Kama kweli wewe ni mtu mwema, kwa nini ukuripoti tangia hapo bila kuchokozwa? Tunakwenda vizuri? Hii ndio inaitwa kushinda ubaya kwa wema. Sio kama unanielewa? Sisi watu wa ufalme huu, ufalme wetu, kazi yetu ni kushinda ubaya kwa wema, sio kulipa ubaya kwa ubaya. Kwa namna ya kawaida unaweza kabisa ukagusa mahali na mtu ukamfyatua vizuri. Lakini swali linalokuja, angekuwa ni Yesu, tabiri nani kakupiga? Wewe ungeweza rafiki yangu? Huku unajua kabisa lazima nife tu. Kwa hiyo nakupa hata ngumi, sinajua mtaniua tu hata hivyo. Pote habari bwana, wala na mimi ubaki na alama. Ungekuwa ni wewe? Wewe ungefanya hivi. Hizi nakuelewa. Anakutemea macho, unamtemea makohozi. Si unajua mwisho wa siku atakuua tu. Ndivyo wengi mnavyofanya sasa, msijifanye mnacheka hapa. Hakuna kitu cha kucheka hapa, unapaswa kusikitika. Kwa viwango vya Mungu vya utakatifu, utoboi. Kwa sababu mtu akitaka kumfuata lazima ajikane nafsi yake. Lazima ajinyime kile ambacho hisia zake zinataka. Ajinyime kile ambacho akili yake inataka ila kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ajinyime kile ambacho utashi wake, maamuzi yake yanataka ila kiko kinyume. Hadi hapo umenielewa vizuri? Imeeleweka vizuri eh? Kipengele cha pili kilichozungumzwa pale ni kujitwika nini? Msalaba. Kuna kujikana nafsi na kuna kujitwika msalaba. Watu wengi wamekuwa wakitumia hili neno kujitwika msalaba kwa maana nyingi nyingi ambazo mimi siamini kama ni hizo. Kuna mwingine akisema kujitwika msalaba ni kuwa na watu ambao labda mtu amekukosea, unaishi naye tu, unasema nitafanyaje sasa? Ndo msalaba wangu huyu. Huyu mwanamume niliye naye ndo msalaba. Mke wangu ni msalaba wangu, sasa nitafanyaje? Huo sio msalaba. Kujitwika msalaba kwa lugha nyepesi ni kuishi ukiwa na ufahamu ya kwamba wewe ni zao la kazi njema ya Yesu. Wewe ni zao la kazi njema ya Yesu, na haupaswi kuishi kama wengine ambao msalaba hujawanunua. Hiyo inaitwa kujitwika nini? To live in the consciousness of what Jesus did on the cross for you. That you are a product bought by the cross, bought by the blood. Wewe ni bidhaa iliyonunuliwa kwa kazi ya msalaba. Kwa hiyo huwezi ukaishi kama yeyote mwingine ambaye gharama haikutumika kumnunua. Huko ndio kunaitwa kujitwika nini? Msalaba. Sio kujitwika watu. Inaeleweka vizuri eh? Wengine wanasema ni kukubali kuteswa kwa ajili ya Yesu. Kwamba kujitwika msalaba ni kukubali kushiriki mateso ya Yesu. Inaweza pia ikawa na maana hiyo. Hiyo maana naikubali hata mimi. Lakini maana kuu ya kwanza ni kujua kwamba wewe ni zao la msalaba.
Alichokifanya Yesu huwezi ukakiharibu kwa sababu ya chochote. Huwezi ukamkosea Mungu au ukamdhalilisha Yesu wakati unajua gharama iliyotumika kupata. Umeelewa vizuri? Lakini maana ya pili ndio hiyo sasa, ya kwamba hata ukiteswa kwa sababu ya kusimama upande wa Mungu, sawa. Wewe huwezi kwenda msalabani ukafia watu, lakini warao unaweza ukajua alivyovumilia kwa ajili yako. Unaweza na wewe ukalipa kidogo kati ya alichofanya Yesu kwa ajili ya Yesu. Umeelewa vizuri? Kuna andiko linasema kwa maana tukitukuzwa pamoja naye tuwe tayari hata kuteswa pamoja naye.
Sura ya 4 mstari wa 20 wa Filipi.
Tukitukuzwa pamoja naye. Tukitukuzwa pamoja naye
Ni sura ya kwanza mstari wa 29. Tumepewa si kumwamini tu, lakini hata kuteswa.
hata kuteswa. Na kuna hiyo, lakini kuna ile kwamba tukitukuzwa pamoja naye tuwe tayari pia hata kuteswa kwa ajili yake au kuteswa pamoja naye. Nitafutieni hilo andiko. Sawa, hilo ni sawa nalo, lakini sio hilo nalolitafuta. Tuendelee kidogo. Anyway, ukilipata utanidokeza. Kwa maana tukupokea nini? Aha, hii ya Wafilipi ndio ulioisema wewe, ambayo inasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Wafilipi 1:29. Filipi 1:29. Sio tu muamini Yesu. Sasa ukishamwamini Yesu umemaliza. Kuna wakati unalazimika kuteseka kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya kusimamia viwango vya Yesu. Wenzako wote wanaiba mtihani isipokuwa wewe. Hawawezi wakakuelewa. Inawezekana maana wewe ni msaliti. Wenzako wote ofisini wanaiba hela, wamekubaliana, halafu wewe peke yako unasema siwezi kugusa. Unafikiri utakuwa mtu wa namna gani kuanzia wakati huo? Adui wao wote, sio? Lakini maandiko yanasema uwe tayari. Petro wa kwanza 3:17. Petro wa kwanza 3:17. Petro wa kwanza 3:17. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu. Ikiwa kwa hayo, yani umeteswa kwa sababu ya kusimamia cha Mungu. Ni afadhali kuteswa kwa sababu ya nini? Kutenda mema. Ikiwa hayo hiyo kitu kilisababisha ukateswa, ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda nini? Mabaya. Ni bora uteswe, ni bora uchukiwe kwa sababu ya kusimamia viwango kuliko kukubaliwa, kusifiwa, wakati unajua kabisa umevunja cha Mungu ili ujipendekeze kwa watu. Tunakwenda sawa sawa. Yesu apewe sifa. Sasa kwenye maisha hizi hali ziko nyingi. Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Simeeleweka? Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe baada ya mateso yote, baada ya kufanyiwa figisu zote, atawatengeneza, atawadhibitisha na kuwatia nguvu. Sasa uokovu sio imani ya ukiona mambo yamekuwa mengi unashusha viwango ili watu wakuelewe au ili uepuke watu walikuwa tayari hadi kufa kwa ajili ya imani hii. Wewe sijajua sana kama tutafika kwenye kufa kwa ajili ya Yesu, ingawa inawezekana muda huko tunakokwenda huko mbele, Huenda tutafika mahali hapo ambako Kabla Yesu hajarudi kuna sheria, taratibu zitawekwa ambazo zitakuwa zinawaumiza wale ambao wameamua kumshika Yesu kweli kweli. Unaweza ukaenda gerezani, unaweza ukauawa, unaweza ukatendewa mambo ya hila. Ukisimamia kweli ya Mungu unashangaa magaidi wamekuja kujilipua kanisani kwako. Yote hayo yanafanywa kwa sababu wewe ni wa Kristo. Biblia inasema lakini akiteswa kwa sababu ni wa Kristo na hesabu kwa nini? Hilo andiko liko sehemu gani? Akiteswa kwa kuwa ni Mkristo au ni wa Kristo. Hilo andiko liko sehemu gani jamani?
Waebrania 11:25.
11 11:25 inasemaje? Nisomee. Ibrania 11:25.
14 inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akakataa kuitwa mwana wa binti, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
akaona ni afadhali kuteswa, kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Aya 25.
25 ndio ile 26, akihesabia kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Asio hiyo. Lakini mkiteswa au akiteswa kwa kuwa ni Mkristo na aone kuwa ni thawabu. Kuna andiko linasema hivyo. Nimeshindwa kukumbuka ni wapi, lakini najua lipo. Acha nijaribu kutafuta sasa, niombe msaada wa Google. Ni andiko la muhimu kwa sababu tumejenga Ukristo fulani hivi ambao wa mayai mayai. Mtu akiachwa na boyfriend anaacha Yesu. Persecuted because he's a Christian. Nipe mic nyingine.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:14.
Eh?
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka kwanza Petro.
4:15, 16.
Hebu wewe 3:14 inasemaje? Inasema hivi.
14 nasema lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri.
Okay, hiyo ya Petro wa kwanza 3 ngapi? Sema kwa haraka.
Waraka kwanza Petro 3:14.
Inasemaje?
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri.
Mna heri.
Neno mna heri ni mmebarikiwa au mna baraka.
Waraka kwanza wa Petro
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike,
Msiogope kutisha kwao wala msifadhaike,
bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu.
bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Haya, nisomea kwako. Waraka wa kwanza wa Petro ngapi?
4:15.
4:15, 16.
Inasemaje?
Maana mtu kwenu
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Aha. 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 Sawa.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amsifu Mungu katika jina hilo.
Aha. Sawa. Kama umeteswa kwa sababu tu ni Mkristo, umeteswa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu, umeteswa ofisini kwa sababu umesimamia viwango kama mtu aliyeokoka, Biblia inasema usione aibu, furahi, take it easy. Wewe sio wa kwanza, unaishindania imani hapo, unamwakilisha Mungu na mbingu zinakufurahia. Imeeleweka? Hiyo ndio nilikuwa naitafuta sasa. Kwa hiyo imeeleweka maana ya kubeba msalaba. Kuna kujikana nafsi na kuna kubeba msalaba na kumfuata. Ndugu zangu, kwenye kujikana nafsi, kwenye ishu ya hisia kuna vitu kama vitatu au vinne kadhaa. Cha kwanza, yani viko vitu kadhaa ambavyo vimejificha kwenye eneo la nafsi, kwenye eneo la hisia. Nilikuvigusa mwanzo, hata niviseme tu ili na wewe uviangalie. Moja kati ya vitu ambavyo vinajifichaga kwenye hisia, cha kwanza ni dini au imani. Dini au imani. Ndio maana mtu anaweza kabisa akajua Biblia inasema msijitengenezee sanamu za kuchonga na kuzisujudia, lakini ukigusa anakuambia unaona unatukana dini yetu. Lakini iko wazi.
Iko wazi kwenye Biblia, waombezi ni Yesu na Roho Mtakatifu tu anayeweza kuombea watu walio hai duniani. Wa kwanza ni Yesu, Ibrania ngapi? 7:25. 7:25 ya kwamba ni muombezi, anatuombea Yesu. Ni sawa? Lakini sio hapo, hata waraka kwanza wa Yohana 2:1 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Watoto wadogo nimewaandikia ili msitende dhambi, lakini kama ikatokea mtu ametenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, ndiye Kristo Yesu mwenye haki. Umeona? Lakini sio hapo, Warumi 8:26-27 inamtaja muombezi mwingine ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Anatuombea kwa kugua kusikoweza kusemekana. Alafu muombezi wa tatu ni watakatifu ambao wako hai duniani, sio waliokufa. Hakuna eti Mtakatifu Peter niombee, Mtakatifu Antonia. Wewe jidanganye mwenyewe tu, sijui yuko wapi muda huu, ni mwanadamu. Kama alitoboa au kutoboa hatuwezi kujua, huo mtihani haujavunja mpaka siku ya mwisho tutajua alitoboa alikwama. Ila Yesu tunajua, Roho Mtakatifu tunajua. Lakini watakatifu pia walioko duniani wanaweza kutuombea, maanake waliomwamini Yesu wanaweza kuombea wengine. Maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba basi ndugu tuombeeni. Paulo anasema mara nyingi tu, tuombeeni ili tuokolewe na mikono ya watu wabaya. Umeona sehemu nyingi za niombeeni, tuombeeni. Tena alikuwa anawaomba kabisa washirika wamuombee wakati yeye ndo amewahubiria Injili. Niombeeni ili niweze kunena lile neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo kuna kuombeana sisi kwa sisi tuliookoka. Mimi naweza kanishirikisha mambo yangu nikakuombea na wewe ukaniombea. Hiyo ipo. Lakini utoke hapa Mtakatifu Julius Nyerere niombee. Si una matatizo ya akili wewe? Ila sasa ukimwambia nitafutie kwenye Biblia anasema ni wapi? Hawezi kupata. Lakini anakuambia ni utaratibu wa kanisa letu. Sasa dini ikimuingia mtu anaacha hata kufikiri. Hawezi kusema acha akili ikakaa wazi ili atafute ukweli auone. Hataki. Anakuambia hakuna, hakuna, sitaki. Sitaki kusikia. Niache, nimeshaamua. Jamani tulia usome mwenyewe. Ah, sawa. Dini ni hatari. Dini inafanya watu wanajilipua katikati ya soko, wanakufa na watu wanafikiri wanakwenda mbinguni. Mtu anakuja na mabomu, anakuja katikati ya soko, anaminya buu, anakufa nao watu wa watu. Ametokea peponi kwa mujibu wa akili zake mbovu. Sisi unaelewa ninachosema? Hivyo nakukumbuka kule kuna tukio lilitokea Mbagala, makanisa yakawa yanachoma. Hilo tukio lilianza kijinga jinga. Ni watoto walikuwa wanabishana. Watoto wa dini fulani wakamwambia mtoto wa dini nyingine, hii ukiigusa sijui au ukitupa ukidondosha chini kitabu chetu, ukikitupa chini unachanganyikiwa. Dogo akasema sio kutupa tu chini, naweza hadi kukojolea kabisa na sio lolote. Akasema haya jaribu, akatupa chini hajawa lolote. Akafungulia tenki. Wakaenda kushtaki. We ndio chanzo cha makanisa kuanza kuchoma kule Mbagala. Unaelewa ninachosema eh? Dini. Moja kati ya vitu vinavyokamata kwenye hisia za watu ni dini. Kingine ni itikadi, ambazo kwenye itikadi tunaweza kuweka siasa, mpira, sijui kingine kinaweza kaingia hapo ni nini. Lakini siasa, mpira, yani Simba akifungwa kuna mtu anaanza anajuta. Sasa si wafukuze makocha. Sasa wewe mchezaji anajua tunavyoumia huku mtaani. Utafikiri unalipa mshahara. Utafikiri timu unaisa wewe ndio mtoto wa Mo. Kuna mtu anaelewa kuna siasa pale. Unakuta mtu yani ameingiwa na itikadi za siasa, hata kama Chadema akifanya vizuri, hawezi kusema aisee kwenye jimbo lake anafanya vizuri, bonge la mbunge. Sasa hakuna mpinzani huyu anafanya nini, hakuna kitu. Kama ni CCM amefanya vizuri, sasa hakuna lolote. Ili mradi tu sio wa upande wake. Nafikiri mmenielewa ninachosema. Itikadi inatosha kwa sasa. Huo ni upande wa nini? Hisia, kujitwika msalaba Mambo mawili makubwa nimezungumza kwenye yale maandiko. Kujitwika msalaba, kujikana nafsi yako na kujitwika msalaba. Kwa hiyo ondoka naye mambo makubwa mawili. Kama unataka ile siku usije ukabeti. Unajua kama unaishi kiholela unabeti. Wale wanaobeti wanajua kabisa unaweza ukasema leo Manchester anamfunga Watford. Usiseme hivyo kirahisi, dakika 90 hazijaisha. Unaweza kushangaa anaongoza hadi dakika ya 80, mara dakika ya 90 wamesawazisha. Dakika 5 za nyongeza 2. Aya. Unajiuliza kabisa amezidiwa kila kitu, possession 89 kwa 11. Magoli 2-1 kafungwa huyo mwenye aliyecheza sana mpira. Ndio maisha yalivyo pia. Sasa maisha yako ya umilele usiyafanyie kamari namna hiyo. Usiseme tu hivi, mimi nikikaribia kufa nitaanza kutubu. Utakaribia kufa lini? Kuna watu wanakuwa ni wazima kabisa, analala amki. Kuna mtu anapanda kwenye siti anasema acha nijiegeshe kidogo. Wakija kutikisa wameshaondoka. Mbinguni hatuingii kwa bahati. Narudia, wote mlioko hapa nisikilizeni. Mbinguni hatuingii kwa bahati. Yaani mbinguni unaingia huko unajua. Ndio maana Paulo alikuwa anasema imani nimeilinda. Hebu nitafute hilo andiko. Imani nimeilinda.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2.
Haya, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Imani nimefanyaje? Nimeilinda. Vita. Yaani maana yake Paulo hakusema nimejishangaa nimejikuta niko mbinguni. Timotheo wa pili 4:7. Tuanzie mstari wa kwanza labda tapata ladha vizuri. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. Umesikia maneno? Uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa. Karipia. Kemea. Onya kwa uvumilivu wote. Kwa hiyo kuna namna ya kuonya. Unaonya kwa uvumilivu na unaonya kwa mafundisho. Kwa uvumilivu na mafundisho. Kwa hiyo kila fundisho likija ni Mungu amekuonya. Kwa hiyo kama kuna sehemu nati zilikuwa zimelegea, kila ukisikia kitu kama hiki kuna kaza. Tuko pamoja? Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya nini? Ya utafiti. Nao watajiepusha wasikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Unaona jamaa? Alafu asemi nikifika mbinguni nitajua kama nitaingia au siingii. Anasema hivyo. Angalia mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wengine walio kwenye ibada hii leo wote, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa hiyo unaweza ukajua ukiwa bado hapa kwamba nakwenda au siendi. Kwa hiyo usijitie moyo, usijifariji. Unajua ni siri Mungu, unajua mambo ya Mungu ni siri. Acha ujinga huo wewe. Unajua hakuna anayejua maisha yako kuliko wewe. Mungu anajua na wewe unajua. Yaani kabla ya Mungu kuletea ufunuo kwamba wewe unapaswa kutubu na kubadilika, wewe mwenyewe unajua kwenye simu yako una chat nini. Mwangalie jirani yako kwenye simu yako. Mwambie kwenye simu yako. Mwambie ukiingiaga Instagram unakwendaga wapi? Mwambie Facebook kule je. Alafu na ile group la chuo lile na wanafunzi wa form 4 lile la mliosoma shule fulani.
Unaweza kukuta mtu yupo hapa, yuko kwenye group la kutumiana picha za ex. Lakini Jumapili yuko ibadani. Sasa sio kwamba ampendi Mungu, ni mzigo umemwelemea. Ni dhambi imemzinga upesi. Anampenda Mungu ndio maana hata leo kaja. Analeta mchezo na shetani wewe. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, nilikwenda kuhudumu mahali. Nilipokutana naye akanishangaza. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka. Nina miaka miwili kanisani. Nampenda Mungu. Lakini kila wakija wadada hapa mbele kuanza kuimba, mimi sisikilizi wimbo, naanza kuangalia hata akiwa amevaa kiasi gani, nitajitahidi walau nione hata paja, au nitajitahidi labda nione sura, alafu nikitoka hapo na kwenda bafuni najichua ibadani, alafu akimaliza anakuja anakaa ibadani. Sasa haya mambo yapo, wapo watu, sema tu ni vile makanisa mengi yametengeneza watu wanafiki wasiotaka kubadilika. Kwa hiyo mtu anaona kusema kitu kama hiki, anaona watanionaje? Watakuonaje? Kwani ukiwa unakwenda motoni tutakuonaje? Sio tutakuona waziwazi ujue. Yaani siku ukiwa unakwenda motoni tutakuona huyo huyo huyo. Sasa zamu inayofuata ni ya Dickson Kabigumira. Siku hiyo hakuna cha mchungaji, hawatumii mchungaji. Anayefuata ni mwanadamu aitwaye Dickson Kabigumira. Dickson Kabigumira, pita mbele. Fungua vitabu. Kitabu cha kabla cha uzima ndio kinakuwa cha mwisho. Matendo. Ya anajitahidi. Ya ana makosa mengi. Sema tu kuna siku kuna ndugu mmoja aliomba hela akasema sina wakati anayo. Basi tu hilo ndio moja sasa. Okay, tuachane hapo. Kitabu cha kazi ya Mungu amefanya fanya. Ya amefanya, ametengeneza wachungaji na ndio. Haya, tumalizie kwenye kitabu cha uzima sasa. Tafuta jina lake, herufi D. Baba ayumo. Angalia vizuri, alikuwa mchungaji wa ABC. Haya mambo yasikie kama tunafanya utani, ila siku ya kukuta siku ile utajua ya kwamba ulipata nafasi ya kujiandaa. Unajua tukiongea hivi kama tunatania, ila bahati mbaya ni kwamba wengi hamjui kwamba muda huu hata hapo unaweza kama muda huu Yesu anaweza akarudi. Ghafla ukashangaa viti vimebaki vitupu, kuna watu nguo, unaona tu nguo, uone unamuona wanapitiza kwenye bati hivi. Oh my God. Hizi habari zisikie. Yaani wewe ukiwa ni yule aliyenyakuliwa haina shida. Ila kama utakuwa yule aliyebaki. Yaani unajua unakuja kusikia wanakuja kuleta uongo. Ah, wewe Harien wamewanyakua, Hariens viumbe vya ajabu vimewanyakua, wamepotea kama walivyopoteza ndege ya Malaysia. Kuna watu wamepotea kama tumegundua ni Hariens. Ah. Wewe unaijua Biblia, unajua mbona sijaona hata mmoja mtenda dhambi aliyekwenda. Mbona wote ni wale, huyu alikuwa na bidii ya kuhubiri Injili, huyu alikuwa tayari kwa lolote, huyu alikuwa sasa hakuna cha alien hapo. Unaweza ukaelewa hiyo siku itakavyokuwa ndefu, hiyo wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, bila kuwaona watu unaojua wamekwenda mbinguni. Funika macho kila mmoja. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru kwa sababu sijawahi kuacha kusema neno lako kwa uaminifu. Sijawahi kusema kitu ambacho watu wanapenda wasikie. Umenipa ujasiri wa kusema kweli yako bila kuzunguka. Na ndo kanisa ulilonipa kutengeneza. Umenipa kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na kwa ajili ya ujio wako wa pili. Yesu ulisema utarudi kama mwizi. Kama vile umeme unavyoonekana upande wa mashariki, ghafla ndivyo itakavyokuwa kwa kuja kwa mwana wa Adamu. Ulisema kama ilivyo kufumba na kufumbua, the twinkling of eye, tata utatokea. Bwana, ninachokijua sijui ni lini unarudi, lakini kila siku inayoongezeka mbele tumekaribia sana, tunazidi kupunguza siku kuelekea siku ya kuja kwako. Lakini mbali ya kuja kwako tunakaribia kufa kwa yeyote ambaye muda wake utakuwa umeisha, na tunatofautiana kuondoka. Bwana, wako watoto wako mbele zako, ninakuruhusu upite kwenye mioyo yao, Funua ukweli kuhusu wao, funua uhalisia wa mioyo yao, funua utu wao wa ndani. Usimruhusu yeyote ambaye anapaswa kuokoka akapata ujasiri wa kukaa kwenye kiti wakati saa yake ya wokovu imefika. Ninaitia nguvu zako Roho wa Mungu. Shuhudia kwa habari ya dhambi, shuhudia kwa habari ya haki na hukumu. Sema na binti, mama, kaka, dada aliyeko hapa ambaye ndani yake wokovu haumo. Inawezekana aliwahi kuokoka akiwa sekondari, lakini katikati ya maisha ya dhambi, na anajitia moyo kwamba nishawahi kuokoka, lakini anajua ukirudi hawezi kwenda. Ninaomba Bwana sasa, sema na moyo wake, sema na yeye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Ninakemea roho za uoga wa kuogopa watu, nafukuza hofu za wanadamu, nafukuza kila kitu ambacho kingemzuia mtu asiokolewe. Sasa ni saa ya wokovu, ni wakati uliokubalika, ni wakati uliokubalika. Yesu, ninakuomba mjalie huyu mtu ambaye leo ni siku yake ya wokovu awe tayari kuokoka. Tukiwa tumeinamisha vichwa wote namna hiyo, wewe ambaye unajua kabisa unataka Yesu akuokoe, umeishi maisha ambayo sio sawa, na unataka sasa kwa dhati, umeamua kama Yesu alivyosema, mtu yote akitaka kunifuata, akitaka. Sasa leo umeamua, umetaka, umeamua kutaka sasa, sio kwenda tu kusindikiza, umeamua kutaka, umetaka kumfuata Yesu, umetaka. Sio ile ya kumfuata kaka, dada, mama, si rafiki yangu alinialika. Ninataka kumfuata Yesu, niko tayari kulipa gharama na kumfuata, niko tayari kujikana, niko tayari kubeba msalaba wangu mpaka Yesu ajapo, niko tayari kuanza safari ya kwenda mbinguni. Wewe ambaye unasema hivyo kwa moyo wote, ninakuomba inua mkono wako ulipo, tuombe pamoja. Wewe unayesema namtaka Yesu aingie ndani yangu, usiogope mtu. Sio kasema watanionaje. Kila mmoja anabeba furushi lake siku ile. Hata kama uko kanisani hata miezi miwili, ulikuja ulikaribishwa, umeshakuja ibada hata tatu nne, lakini unajua huo uamuzi wa dhati hujawahi kuchukua. Leo ni siku yako. Inua mkono vizuri. Inua mkono mmoja tu juu. Usiogope mtu. Inua mkono vizuri. Wengine wote tuendelee kuinama na kufunika macho. Simama hapo ulipo wewe uliyeamua kwa dhati kuokoka. Hongera, simama, usijali. Simama niombe na wewe. Hapo hapo simama ulipo. Uliyefanya maamuzi ya kuokoka. Simama hapo ulipo. Haya ni maamuzi ambayo utayajutia. Siku ile watakapoitwa mashujaa, jina lako litatajwa. Kwa sababu umeliorodhesha leo rasmi. Umeamua liingie. Haikutokea kwa bahati. Umeamua kwa maamuzi yako. Mbingu zinakutambua na zinakujua. Hapo ulipo, chukua hatua ya imani, njoo mbele. Niombe na wewe. Wengine endelea kuinama. Na wewe ambaye unajua ulishaokoka lakini maisha yako sio sawa, Mungu amesema na wewe, anza kuomba rehema za Mungu. Anza kusema kwa wazi umekwama wapi. Sogea tu mbele. Mashemasi mnanisaidia. Wewe tayari ushaokoka. Weka mikono yako juu uliokuja mbele. Kama maamuzi sio ya madogo, ni makubwa na yatabadilisha maisha yako. Kwa ninyi ambao mna umri mdogo mdogo, ninyi akina Jonathan na wengine hamjakosea. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo naona unaweza ukaokoka na ukakaa ndani ya Yesu. Rudia maneno haya wote mlioko mbele. Sema, Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiari yangu ninapokea ndani ya roho yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, nimeamua kujikana na kubeba msalaba wangu, nikufuate siku zote, katika jina la Yesu. Namuomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo, nikuwakilishe katika mwenendo, katika tabia na katika maisha. Ee Yesu, nishike hadi mwisho, nisitoke mikononi mwako, katika jina la Yesu. Funika macho tulie. Baba, asante kwa ajili ya Watumishi wako wa thamani, watoto wako hawa ambao leo wamefanya maamuzi ya dhati ya wokovu, naomba nguvu zako maalum za kuwashikilia na kuwatunza katika maamuzi yao. Maamuzi haya sio madogo, ni maamuzi ambayo mbingu nzima zinafuatilia. Naomba Yesu Kristo uweke muhuri ndani yao ya kwamba wao ni wa mbinguni, wajitwike msalaba wao kila siku, wasirudi nyuma kwa sababu ya marafiki, wasirudi nyuma kwa sababu ya ushawishi wa watu, wasirudi nyuma kwa sababu ya chochote wala yeyote. Wasaidie kuwa tayari kupoteza yote kwa ajili yako, wawe tayari kukosana na watu kuliko kukosa wewe na wokovu. Yesu watunze, Yesu apiganie, Yesu wahifadhi katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitawaona muda sio mrefu baadaye. Mungu awabariki, mnaweza mkarudi kukaa. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.